Mtazamaji wa Boxing Safari popote unaponitizama, nipo Kimtidawa, Morogoro, Tanzania, ambapo pambano kubwa kabisa la Homa SGR tarehe 26 Oktoba 2024 linakuja kufanyika hapa. Nipo na Ayubu Mwankina. Ayubu safari hii amepata kibarua cha Habibu Pengo. Wewe inakuaje?
Shwari kama sana.
Show kama kawaida. Kama nilivyokuambia hapo, safari hii tumemvaa Habibu Pengo. Unazungumziaje kwanza kibarua cha Homa ya SGR kabla ya Habibu Pengo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu niko sawa, lakini pia niwashukuru wote waandaaji wote waliohusika kwenye hili tukio. Nafikiri itakuwa ni tukio kubwa sana, tukio la kihistoria, kwa sababu tunaweka historia na reli yote ya SGR ambayo haijawahi kutokea miaka yote. Leo tunaifurahia, tunafurahia uwepo wako, tunasafiri haraka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tunashukuru sana, lakini pia wote walioandaa hii fight nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi ya kupigana na Habibu Pengo, bondia mkongwe, bondia mzoefu, bondia mwenye fight nyingi sana. Nachopenda kuambia ndugu zangu, hii inaenda kuwa mara ya mwisho ya kumsikia tena Habibu Pengo akiwa anapigana. Kwa mara ya mwisho tunasikia tarehe 26 mwezi wa 10. Naombeni ndugu zangu wote wote wapenzi wa boxing msikose kushuhudia hiyo fight, kwa sababu ni ukweli kwamba sitomwacha.
Habibu Pengo alikuwa na pambano majuzi tu Dar es Salaam, lakini akakimbia na amekimbilia huko Morogoro. Bila shaka alisikia hii taarifa, pengine amekuja kuwahi kupiga kambi ili mradi aweze kukumaliza mapema. Wewe huogopi?
Hasa kama yeye alikuwa Dar es Salaam kaenda Morogoro panafaa akaja Morogoro, lakini mimi niko Morogoro muda wote. Kwa hiyo pia hapo kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo atakapokuja kile atakachoanza kujifunza kutoka Morogoro, mimi nishakijua miaka hiyo. Kwangu ule ni chakula tu. Yaani kwa vyovyote Habibu Pengo kwangu ni chakula.
Ana mechi zaidi ya 20 kama sijakosea, na ukiangalia rekodi yake amecheza na mabondia wengi wakubwa, wakina Mfaume, wakina Ramadhan Shauri na wengine kibao, Jonas Segu na wengine kibao. Wewe huoni kwamba ameshakupita kupitia hizo rekodi?
Na waheshimu sana wote kina Mfaume, kina Ramadhani Shauri, kina Saidi Mkola, lakini nachotaka kuambia kitu kimoja, mlifeli sana kuto kumwangusha Habibu Pengo. Habibu Pengo kacheza na nyie wote, hajawahi kugusa sakafu. Tarehe 26 mje muone namna gani Habibu Pengo anagusa sakafu kutoka kwa Ayubu Mwankina Mjerumani.
Tunafahamu AKA yako Mjerumani, na kwa nini ulipata hii AKA? Nani alikutunga ama nani alikuzawadia?
Hii Mjerumani mpewa na mwalimu wangu kwa sababu ya hiki. Hiki kinasema kama chuma cha Mjerumani. So unajua steel wire nondo. Mjerumani chuma chake ndio kinatakiwa kutengeneza. Hata reli ambayo leo SGR inapita, ile chuma ni ya Mjerumani. Hata reli ya Tazara miaka yote ni chuma ya Mjerumani. Kwa hiyo ndio ataenda kukutana nacho Habibu Pengo siku ya tarehe 26.
Kwa hiyo kama hajawahi kupiga KO atakutana naye kwa KO
Naenda kumlaza Habibu Pengo. Alafu sasa nikimlaza Habibu Pengo na nataka wengine wote mlompiga mmeshindwa kumdondosha. Naanza na Saidi Mkola na wengine wote, Ramadhani Shauri si nani, nyinyi mmeshindwa kumlaza Habibu Pengo, hamjamtendea wote, hamjamtendea haki.
hadi Mfaume.
Wote ambao cheza na Habibu Pengo hajamlaza. Analala Habibu Pengo afu nakuja kwenu ninyi.
Mtazamaji, umesikia hayo maneno Ayubu Mwankina amesema akimaliza kumlaza Habibu Pengo anawataka wakina Mfaume, wakina Saidi Mkola na wakina Ramadhan Shauri na wengine kibao ambao walipata nafasi ya kucheza na Habibu ila hawajamlaza. Ukiangalia kwenye rekodi kwenye mtandao wa BoxRec nimeona pale umesimamishwa na commission ya ngumi ya Uganda. Tungependa kujua hiyo taarifa unayo au sababu ni nini?
Taarifa ninayo, yani nilikuwa na fight Uganda, nimeenda Uganda, nimeenda kukutana na mpinzani. Tumeambiwa tunacheza kwenda kucheza super welterweight, asizidi kilo 69 kwenye nani. Nimeenda pale na kilo 68, mpinzani ana 75. Kuambiwa kakata, ambiwa yeye anakuwa na 80 ndo kakata kapata 75. Fight ikashindikana ndo ikaja kuwa hivyo. Sasa sijajua wao kwa nini wameweka hivyo.
Kwa hiyo mwenye makosa bondia wao.
Bondia wao ndo ana shida, kaambiwa kate weight, akaambia mimi siwezi kukata kwa sababu nilikuwa na 80 nimekata nimepata 75. Kwa hiyo siwezi kukata mpaka 69.
Tukiachana na hayo, tunaelekea tarehe 26 Oktoba 2024. Kwa kumalizia, unaambia nini wapenzi wako, mashabiki zako na Watanzania kwa ujumla?
Kwanza naambia sana, nawapenda sana mashabiki zangu, nashukuru sana kwa support yangu wote, wanangu wa Kimtidawa, Mziwanda, Chatumkali, wanangu wote wa Premier Bet Morogoro na Tanzania, naambia asanteni kwa support yenu. Tarehe 26 mwezi wa 10 tujae kama tulivyojaa hapa sasa hivi, na wengine wote ambao hawapo wanaonisikia waje kwa wingi kuja kushuhudia Pengo analala kwa mara ya kwanza, analala.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, Ayubu Mwankina kutokea hapa Kimtidawa, Morogoro, Tanzania, ambaye ataenda kuzichapa dhidi Ya Habibu Pengo kutokea Dar es Salaam. Muda mwingine anakuja kuibia ibia hapa Mikese Morogoro, na hayo ndo kama ulivyosikia kwamba akitoka kwa Habibu kumlaza KO, basi atawatafuta wale wote ambao walifanya makosa ya kutomlaza Habibu Pengo, wakina Mfaume hao, wakina Ramadhan Shauri, Saidi Mkola na wengine kibao. Mimi naitwa Hamadi Kombo, tukutane hiyo 26 Oktoba 2024.